Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tutazungumzia juu ya funga ya Ashura. Funga ya Ashura ni ile funga ambayo imesuniwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ambayo inafungwa katika mwezi 10 mfunguo 4, yani Muharram. Kwa hiyo siku hii mtu akifunga basi atakuwa amefunga Yaumun Ashura, na imeitwa Yaumul Ashura kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Fajr, wal fajr wa layalil ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri, halafu akaapa na kwa masiku 10. Vile vile mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ameitaja funga hii kuwa ni funga ya Ashura. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, siku hii ina fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na funga hii imeanza pale alipookolewa Nabii Musa alayhi salam katika au ameokolewa kutoka kwa Firaun pamoja na majeshi yake. Basi ndiyo mtume wetu Musa akawa anafunga siku hii. Na tunaona kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pindi alipofika Madina, basi akawaona watu wanafunga, akawauliza, kwa nini mnafunga siku hii? Wale watu wa Madina wakamwambia, sisi tunafunga kwa sababu siku hii ndiyo aliokolewa Nabii Musa alayhi salam kutokana na Firaun na majeshi wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawaambia, ana ahaqu minkum bi Musa, hakika mimi nina haki zaidi kuliko nyinyi kwa Musa. Kwa hiyo na mimi nitakuwa ninafunga. Na funga hii watu walikuwa wanafunga kabla haijafaradhishwa funga Ramadhan. Baada ya kufaradhishwa funga ya Ramadhan, basi ikaachwa funga hii. Kwa hiyo ikawa mtu akitaka kufunga anafunga na ndani yake anapata thawabu zilizokuwa njema. Ama fadhila za siku hii ya Ashura, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama yauma Ashura kana kaffaratan li 60 shahra, yoyote atakayefunga siku hii ya Ashura basi itakuwa amesamehewa madhambi ya miezi 60. Kana kafaratan li 60 shahra, basi mtu huyu atasamehewa madhambi ya miezi 60. Na kama tunavyojua kwamba mwaka mmoja unakuwa na miezi 12, kwa hiyo miezi 60 ni sawasawa na miaka 5. Ndugu yangu wa Kiislamu, kwa nini ukose kusamehewa madhambi ya miaka 5 kwa siku moja tu? Basi inakupasa mimi na wewe siku hii ya Ashura tuitilie umuhimu, tuifunge ili madhambi yetu ya miaka 5 tusamehewe. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba maulama wametofautiana juu ya siku hii ya Ashura. Je, itafungwa siku moja tu au kuna siku nyingine, yani kabla au baada? Kuna kauli tatu juu ya swala hili. Kuna baadhi ya wanavyuoni ambao wameona inatakiwa mtu afunge mwezi 10 tu na asifunge siku nyingine yoyote. Na kuna baadhi ya wanavyuoni wamesema mtu anatakiwa afunge mwezi 9 na mwezi 10. Na kuna baadhi yao wamesema afunge mwezi 9 na mwezi 10 na mwezi 11. Ila hawa waliosema mtu anatakiwa afunge mwezi 9 na mwezi 10 wanasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alivyokuwa anafunga mwezi 10 peke yake, akaambiwa kwamba hakika Mayahudi na Manasara wao walikuwa wakifunga katika siku hii tu, hivi wewe hutaki kutofautiana na hawa Mayahudi na Manasara? Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika mimi nitatofautiana nao, na Allah akipenda katika mwaka ujao basi nitafunga mwezi 9 na mwezi 10. Lakini imepokelewa kwamba Haijaja au haukufika ule mwaka unaokuja, isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshafariki, kwa hiyo hajapata kufunga mwezi 9. Kwa hiyo kwa kauli hii wamesema mazali mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema Allah akimfikisha mwaka ujao atafunga mwezi 9 na mwezi 10, maana yake kwetu sisi inafaa kufunga mwezi 9 na mwezi 10, na hii ndiyo kauli ya watu wengi. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, tujitahidi kufunga mwezi 9 na mwezi 10 ili tupate zile fadhila alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Na vile vile tunaona kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametukataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake, lakini endapo hii yaumul Ashura ikitokea ipo katika Ijumaa, basi kwetu sisi inakuwa inafaa kufunga katika siku ile, kwani hii ni siku maalum. Ndugu yangu wa Kiislamu, usipitwe na fursa hii adhimu, usipitwe na kusamehewa madhambi yako katika miaka 5 iliyopita, ili ufanye mambo mengine au ufanye wema mwingine, na yale madhambi uliyofanya katika miaka 5 iliyopita uwe umesamehewa. Na hapa ndiyo tafikia mwisho wa mada yetu hii ya Yaumul Ashura, na nadhani takuwa tumefaidika kwa sote, na Allah atulipe kila la kheri. Shukran wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilman.